Tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, I mean mwezi Oktoba, na tarehe ilikuwa ni tarehe 2, ilikuwa mwaka 1989. Diamond Platnumz alizaliwa kama Nasib Abdul Juma Isaac. Alizaliwa na kupewa jina hilo. So leo hii ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, anatimiza miaka kadhaa. Wewe mwenyewe unaweza ukapiga hapo atakuwa na miaka mingapi mpaka sasa. Ungana nasi kumtakia maisha marefu kwenye siku yake hii special kabisa. Mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Leo hii ni siku yake special cause ameongeza mwaka mwingine. Diamond Platnumz amekuwa na mchango mkubwa kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. Mchango wake mkubwa wa kwanza kabisa, ukiachilia mbali yeye mwenyewe, mafanikio yake yeye mwenyewe, ni kutuletea wasanii wapya kwenye industry ambao yeye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuwakuza na kuwa hivyo walivyo leo, kupitia record label yake ya WCB Wasafi. Msanii kama Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy, lakini pia kuna msanii kama Mbosso Khan, Lava Lava, Zuchu na wengine wengi ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kuwafanya wakawa wakubwa. So ana mchango mkubwa sana kwenye industry ya muziki wetu huu wa Bongo Flava kwa kutuletea hao wasanii wapya. Ila mafanikio yake makubwa ndo yameufanya mziki wetu pia uwe kwenye taswira nyingine kabisa huko duniani. Right now ukiongelea viwanda vya muziki hapa barani Afrika ambavyo vinaongoza, kwanza kabisa utaanza West Africa, I mean magharibi mwa bara hili la Africa, then utakuja East Africa, then utakuja South Africa, right? Lakini lazima uanze na kule Nigeria, then kuna East Africa, alafu kuna South Africa. Diamond Platnumz ni kama face of East Africa music industry right now. Ameplay part kubwa sana kukuza kiwanda chetu cha mziki wetu huu wa Bongo Flava. Ndiye msanii ambaye ana streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Ndiye msanii ambaye ana streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay. Hapa tunaongelea kwenye upande wa sales kabla tujaja kwenye accolades. So ndo msanii ambaye ana streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay, Audiomack, sijui ukienda, I mean Spotify, ukienda YouTube, ndo msanii ambaye ana views wengi zaidi kuliko msanii mwingine yoyote hapa East Africa. Ndiye msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye upande wa mauzo ya kazi zake. Hapo tuko tunaongelea upande wa sales, as I told you before. Ndiye msanii ambaye anauza sana nyimbo zake kwenye hizi digital platform kuliko msanii mwingine yoyote yule kwenye historia ya mziki wetu hapa East Africa. Lakini pia kwenye upande wa accolades ndiye msanii ambaye ana tuzo nyingi zaidi kuliko msanii yoyote yule hapa East Africa. So tumpe heshima yake. Lakini pia ukienda kwenye upande wa World Concerts ndiye msanii ambaye anajaza watu wengi zaidi kwenye show zake hapa East Africa na nje ya mipaka ya East Africa. Kwa ujumla tunasema ndiye msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi kuwahi kutokea tangu muziki uanze kuimbwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndiye msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Ungana nasi kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa, au kwa pamoja tuseme happy birthday Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kumtakia maisha marefu Diamond Platnumz kwenye siku yake hii special, I mean kwenye mfano wa siku yake ya kuzaliwa ambayo ni siku ya leo Oktoba 2. Mr. MIDDLE middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.